Huyu ni Profesa Riziki Shemdoe. Kaka, karibu sana. Hapa nafikiri nasikia raha kwamba umeshaingia. Karibu sana. Tukae na maziwa yapo. Nasikia raha kwamba umeshaingia. Karibu sana. Tukae na maziwa yapo.
Nini maana ya kongamano la wadau? Pamoja na mambo mengine, uwanjani tunatoa elimu, tunatoa mafunzo, lakini hapa wadau wanakusanyika kuizungumzia tasnia. Nitangulia kusema awali kwamba tunayazungumzia maendeleo ya tasnia. Siku zote watu wengi wanapenda kutoa changamoto, Mheshimiwa Katibu Mkuu, lakini kongamano hili tuko hapa kuzungumzia hatua tuliyopiga. Kule tunakotoka tumekuwa tukinywa maziwa kidogo sana. Uzalishaji wa maziwa tunazo takwimu, unaendelea kuongezeka. Unaongezeka kidogo, bado hatujafikia lengo, lakini uzalishaji wa maziwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, unaongezeka. Kwa hiyo tuko hapa kuzungumzia mafanikio hayo. Tuko hapa kuzungumzia maendeleo katika tafiti. Tuko hapa kuzungumza mchango wa wadau. Tuko hapa kuzungumza angalau kwa kidogo changamoto ambazo tulizonazo na namna ya kuzitatua. Kwa hiyo mwisho wa kongamano hili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakuwa na maazimio na tunasema ni nani anapaswa kufanya nini, ni nani anatakiwa aende wapi, ili tasnia iendelee kusukumwa kwa namna ya kipekee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili ni sehemu ya maonyesho ambayo yanaendelea ya wiki ya maziwa, ambao mkoa wa Tanga ndio uliteuliwa kuwa mwenyeji wa wiki ya maziwa kwa mwaka huu, mwaka 2021. Japo mkoa wa Tanga tulipata taarifa hii ya maandalizi muda mfupi, lakini mgeni rasmi nikuhakikishie kwamba tulipambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tukio hili muhimu kitaifa Tanzania linafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tuliunda kamati ndogo kwa ajili ya maandalizi na maandalizi yalianza rasmi siku ya tarehe 31, na bahati nzuri jana mgeni rasmi ulifanikiwa kupita kwenye mabanda yetu pale kwenye viwanja vya kongamano, ambapo ulishuhudia kila kitu kiko live. Waonyeshaji walikuwa wamechangamka, vile vile wadau mbalimbali ambao ni wapenzi wakubwa wa maziwa walikuwa wanafika kwa namna moja, kila mtu katika muda wake, na shughuli zimekwenda vizuri. Kama alivyotangulia kusema msajili, tumegawa maziwa katika vituo mbalimbali, tumetembelea hospitali, tumegawa maziwa, na uhamasishaji umekuwa katika kiwango cha juu sana. Nafikiri waoneshaji watakuwa mashahidi kwamba watu wengi ambao wamekuwa wakitembelea mabanda yale, wengi walikuwa vile vile wanapata fursa ya kununua maziwa na kunywa maziwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba maonyesho ya mwaka huu yako vizuri.
Kongamano kwa kweli limeandaliwa vizuri, nashukuru sana kuona wadau mbalimbali. Tasnia hii ya maziwa ni tasnia kubwa na ya muhimu sana. Kama mnavyofahamu, haya maonyesho ya wiki ya maziwa yameanza mwaka 1997 na nchi yetu ni moja kati ya wadau ambao wameweka saini katika kuendeleza hii. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunashajiisha na kuelimisha watu umuhimu wa kunywa maziwa. Kuwepo maziwa ni jambo moja, kuyanywa ni jambo jingine. Kama wapo watu wanaotoka kwenye jamii yetu ya kifugaji kama kina Mwita, wao tunasema ng'ombe unaweza kumlazimisha kwenda mtoni, huwezi kumlazimisha kufanya nini? Kunywa maji. Hata kwa Watanzania maziwa kuwepo ni jambo moja, lakini hatuwezi kuwalazimisha kuyanywa. Lazima tuwaelimishe waone kwamba kuna umuhimu wa kuyanywa maziwa. Na ndio maana katika kongamano acha la mwaka jana, mwaka juzi Arusha, nafikiri walikuwepo baadhi ya watu wa bodi ya maziwa kina Queen walikuwepo na wengine. Nilikataa kuzindua lile, na hata na nyie baadaye kama mjanipanga nitakataa kuzindua, lakini naona kama nyie mtafanikiwa, kwa sababu natakiwa uzinduzi wa ile wa kongamano pia nizindue kwa kunywa maziwa, sio maji. Kule Arusha walitaka kunipa maji nikakataa. Nikasema mkalete maziwa, kaleta nikanywa pale, nikasema kongamano limefunguliwa. Kwa hiyo na wewe msajili hivi tunavyoendelea ndio hivyo, endelea kuandaa mazingira ambayo, maana mgeni rasmi huwezi ukanywa tena maziwa kwa hii, unatakiwa glasi iwepo, si ndio? Kwa hiyo tengenezeni. Lakini ninachosema, tunazalisha maziwa mengi sana. Mwaka jana tulikuwa tunazalisha bilioni 3.1. 2021 tumeshafika sasa bilioni 3.4. Kati ya hayo kwenye ng'ombe wa asili inatoka lita bilioni 2.38. Takriban 70% ya maziwa yote yanayozalishwa yanatoka kwenye ng'ombe wa asili. Maana yake ni nini? Ni kwamba tuna kazi kubwa sana kushajiisha, kuhakikisha kwamba hao ng'ombe wa asili nao wanaanza kuzalisha maziwa mengi zaidi kwa mkamuo mmoja. Hayo yatawezekana tu pale ambapo Tutaweka mikakati yetu mizuri, ikiwepo malisho, ikiwepo usindikaji mzuri, ikiwepo swala la masoko. Na ndio maana nimefurahi kwamba niko na ndugu yangu wa viwanda na biashara, na yeye anashughulikia masuala ya biashara, ili tuone kwamba hayo mambo yanafanyika namna gani. Ng'ombe tulionao sasa ni takriban milioni 33.9, ni wengi kwa kweli. Lakini ninachosema swala la kuwa na ng'ombe ni jambo moja, lakini kuwa na ng'ombe bora nafikiri hilo ni jambo kubwa zaidi. Changamoto kubwa iliyopo bado ni kwenye unywaji wa maziwa. Kama ambavyo imesemekana, FAO na WHO wanahitaji kwamba kila mtu anywe angalau lita 200 kwa mwaka. Yale mapipa mawili tu ya lita 100 100. Huwa mimi nakunywa angalau mapipa 4 kwa mwaka, kwa sababu sisi Wamasai maziwa hujiulizi, ndio kama maji. Sasa wengine wanakunywa maziwa kama dawa. Yaani kama daktari amesema usipokunywa maziwa zile ulcers haziponi. Kwa hiyo anasema nipe ile dawa yangu, yaani maziwa anaita dawa. Hiyo ni hatari sana. Lazima tunywe maziwa kwa ajili ya afya, tunywe maziwa pia kwa ajili ya uchumi wetu, kwa sababu tukianywa maziwa haya hata viwanda vyetu vinavyochakata maziwa navyo vitakuwa na biashara. Mwaka jana Mtanzania wa kawaida alikuwa anakunywa lita 50 kwa mwaka. Mpaka sasa 2021 tumefikia lita 54 kwa mwaka. Bado ni kidogo sana, kwa sababu maana yake ndani ya wiki 52 kwa mwaka, maana yake mtu anakunywa labda lita 1.002 kwa wiki moja. Bado ni kidogo. Nitoe wito kwa Watanzania kwamba wakati ni huu wa kunywa maziwa, na ndio maana kauli mbiu yetu tunasema kunywa maziwa ya kwetu, chakata, ongeza uzalishaji na usindikaji, kazi iendelee. Kwa hiyo tunasema hatusemi tu kunywa maziwa, lakini nafurahi wameongeza kidogo kunywa maziwa ya kwetu, lakini pia tuongeze uzalishaji, lakini pia kazi iendelee. Sasa ukichanganya haya yote nadhani yatatusaidia, kwa sababu pale ambapo tutayanywa haya maziwa tumetengeneza soko, na kwamba wale wanaochakata sasa nao wataongeza hata uzalishaji. Lakini jambo lingine ambalo la msingi kutilia maanani, ambayo pia mjadili kwa kina, ni swala la masoko. Masoko, masoko. Haya masoko yapo katika sura mbili. Moja, ubora wa yale maziwa yanayozalishwa ili wachakataji wayachukue. Ule umoja wa wachakataji wako wapi? Wasindikaji mnaita nyinyi. Hawa wasindikaji hawachukui tu maziwa kwa maana ni maziwa. Wanapima, si ndio bwana? Wanachukua maziwa yenye ubora wa kusindikwa. Na ndio maana kwenye mnyororo wote ule wa thamani ni lazima tuanzie kwa mfugaji. Anamlishaje ng'ombe, anamtibuje ng'ombe, analala wapi, haya maziwa anayatunza kwenye vifaa vya namna gani, inapofika kwenye hatua ya kwanza ya kupimwa basi aweze kupita. Nayo ni muhimu sana. Kwa hiyo ningedhani ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba ubora kuanzia kwenye uzalishaji nao ni wa muhimu sana ili yaweze kupita kwenye soko. Tungependa kuona kwamba sisi tunauza soko la nje maziwa mengi zaidi ya tunayoingiza katika soko letu la ndani. Sasa hivi tunatumia takriban bilioni 12 kwa ajili ya kuagiza maziwa kutoka nje. Ni aibu kubwa sana. Badala yake tutakiwa na sisi tuuze maziwa mengi nje. Sasa huwezi kuuza maziwa nje kama yana ubora. Asilimia 97 ya maziwa yanayozalishwa nchi hii yanakwenda kwenye njia isiyokuwa rasmi, informal sector. Asilimia 3 tu ndio yanapita kwenye uchakataji. Ni wajibu wenu ninyi kama wadau kuja na majibu na majawabu na kushauri serikali, na sisi tuko tayari wakati wote. Tufanye nini tuhakikishe kwamba kasi na uwezo wa uchakataji unaongezeka. Kwa sasa katika hizo lita bilioni 3.4 tunachakata milioni 75 tu kwa mwaka. Bado ni kidogo sana. Mimi ningesema hili lisingeliweza kuwa tatizo. Badala yake tuwaze kibiashara zaidi kwamba hiyo ni fursa. Sababu tatizo la watu wenye fikra duni, wao wanapoona tatizo basi ni tatizo. Lakini mtu mwenye fikra kubwa anapoona tatizo anasema hapo ndio kuna fursa. Maana yake lazima tubadilishe changamoto zote kuwa fursa. Kama kweli wadau wetu tulionao ni wenye fikra kubwa, great minded people, wanaofanya vitu vitokee, they make things happen.
Wale mkikuta wale wenye mawazo ya kati, wao wanaangalia vitu vikitokea, they watch things happening. Sasa wale wenye mawazo mgando, they wonder why things are happening, wanashangaa. Yaani kuna watu wanashangaa, kongamano la maziwa la nini? Wiki ya maziwa, mnaenda kutumia hela yote kwa ajili ya wiki ya maziwa. Wanashangaa vitu vinavyotokea. Hao nao wapo. Na kama una ndugu wa namna hiyo, ni wale ambao wakisema anko nitumie basi 20,000 nimekwama kidogo, ukimtumia 20,000 anasema sasa Malocha anko, mbona hujaweka na ya kutolea? Si wapo watu kama hao? Hata Mwita anacheka, maana inawezekana jana tu ameambiwa sasa anko, mbona hujaweka ya kutolea, imebaki 19,000, tuma tena 1,000 nipate ile ya kutolea. Hiyo ni hatari. Lakini hao watu tunao, wako maofisini mwetu, ni wadau wetu. Kazi yenu kubwa ya kwanza ni kubadilisha fikra ya wadau, na lazima ninyi wenyewe mbadilike kwanza, muweze kuwabadilisha wale wafugaji ambao wanategemea tuwape mwongozo. Na mimi naamini kwamba hilo linawezekana. Tuna viwanda takriban 9 sasa, 99 ambavyo vinasindika maziwa, lakini bado tunaamini kwamba uwezo wake uliowekwa ni mkubwa, lazima viweze zaidi. Kongamano kama hili liweze kuleta majibu na majawabu kwamba tufanyeje hivyo viwanda vyote 99 viweze kusindika kwenye installed capacity yake, kwenye uwezo wake wote ambao umesimikwa. Hilo litakuwa jambo la maana sana. Na kama nilivyosema, ili kufanikiwa hayo lazima tutengeneze mazingira mazuri ya soko, lazima tutengeneze mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwa kusema hayo, ndio maana tukaona ni muhimu sana kumwalika Katibu Mkuu Viwanda. Kazi kubwa ya sekta yetu ya mifugo inayosimamiwa na Mheshimiwa Waziri wetu Mashimba Mashauri Ndaki akisaidiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Abdalla Hamis Ulega ni kuhakikisha kwamba maziwa yanazalishwa kwa wingi na kwa ubora wake pamoja na mazao mengine yote ya mifugo. Narudia, jukumu letu kubwa sana ni kuhakikisha maziwa yanazalishwa mengi na bora. Sasa ni lazima kutambua kwamba ndani ya serikali tumegawana vipande vya majukumu. Jukumu kubwa sana la kusimamia uchakataji wa maziwa hayo na bidhaa zingine za mifugo linakuwa jukumu la sekta ya viwanda. Jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba yapo masoko sahihi ya bidhaa hizo ni sekta ya biashara. Kwa hiyo ndugu zetu wa viwanda na biashara ni watu wa muhimu sana, muhimu sana. Lakini hawa wafugaji wanaozalisha maziwa haya wako katika jamii, wapo maeneo yanayosimamiwa na TAMISEMI, na ndio maana wenzetu wa TAMISEMI ni wa muhimu sana. Ndio maana Katibu Mkuu Profesa Riziki Shemdoe atakuwa pamoja nasi leo. Mtaji unahitajika, tunahitaji wadau wa fedha, NMB, CRDB, sijui TADB, PAS na kadhalika. Lakini bado pia kuna mkono wa serikali ambao upo, own source 10% ya kila halmashauri, ambayo 4% kwa ajili ya vijana, 4 kwa ajili ya wanawake ambao ni wasichana kina mama, 2 kwa ajili ya wenye ulemavu. Sekta ambayo inaweza ikaajiri ya makundi yote maalum ni sekta ya mifugo pamoja na uvuvi. Tungetamani sana TAMISEMI na ndugu yangu Ras unayekaimu kwa sasa, na Mungu akusaidie nawe siku moja mama akuone, anaweza akakupa mahali ukikaimu vizuri kama unavyokaimu vizuri sasa, huwezi kujua. Tusaidieni makatibu tawala wa mikoa kuwaelekeza wakurugenzi wawe tayari kutenga zile fedha kwa wakati, na sisi kama wizara tutaleta miradi inayoshabihiana na sekta zetu ya mifugo, ikiwepo pia tasnia ya maziwa, ili waweze kufuga ng'ombe wa maziwa, wale kina mama wafuge, vijana wafuge, na hata wenye ulemavu, lakini pia waweze kufuga hata na samaki, waweze kutengeneza malisho vyakula vya mifugo, majani na kadhalika. Pale ambapo mtaji utakuwepo wa kutosha, naamini kwamba itakuwa ni jambo la maana kikubwa kuliko vyote. Ningeomba sana kongamano hili liweze kuwa na malengo mwafaka, lakini vile vile liweze kuleta matokeo ambayo yataleta matumaini makubwa sana Wafugaji. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alisema asingependa kuona ng'ombe anakonda na mfugaji anakonda. Haya yatawezekana pale ambapo zao hili la maziwa ambalo ni tumaini la wafugaji wengi litakuwa na mafanikio makubwa sana, na mimi naamini kwamba ninyi mtaweza kufanikisha ndoto na azma hiyo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa heshima na taadhima, natangaza kwamba kongamano hili la kujadili maendeleo ya sekta ya maziwa ya Tanzania linalofanyika jijini Tanga limezinduliwa rasmi. Cheers kwa maziwa! Wote kunywa maziwa kwa afya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa upande wa wasindikaji, kikubwa kama tunachokiona ni soko la maziwa, na ili kufanya watu wanywe maziwa, kuna mapendekezo ambayo tungeomba yafanyiwe kazi, mojawapo ikiwa ni kuwa na mkakati ambao utawezesha maofisi ya serikali kuweza kutumia bidhaa za maziwa yanayosindikwa ndani ya nchi kwenye makongamano na katika mikutano mbalimbali ambayo inafanyika ndani ya serikali na ndani ya wizara. Lingine ni kuwa na mkakati wa programu ya unywaji wa maziwa mashuleni. Hili tumeona linafanya vizuri, kuna wadau wa maendeleo wanasaidia katika hili eneo, na tumeona impact kubwa kwa kupitia mashuleni kwamba itajenga kizazi ambacho kitakuwa kinakunywa maziwa yaliyosindikwa. Eneo lingine ambalo tunaomba lifanyiwe mkakati ni kushirikiana na wizara nyingine, kwa mfano Wizara ya Michezo, kutengeneza mabonanza kwa kupitia vyama vya michezo Tanzania. Kwenye mabonanza yale tuwe na mkakati wa pamoja kuweza kufanya promotion ya unywaji wa maziwa kwa kupitia kule. Na eneo lingine ni kusimamia utekelezaji wa sheria ya maziwa, hili ambalo kwa asilimia kubwa kwa kweli linawaumiza wasindikaji wengi, kwa kuwa kunakuwa na unfair competition kati ya wale wanauza maziwa kiholela na sisi ambao tumesindika maziwa. Kwa hiyo tungeomba bodi ya maziwa iweze kuongezewa nguvu, iweze kusimamia katika hili eneo vizuri. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kwenye miundombinu ya ukusanyaji wa maziwa. Tunatumia gharama kubwa sana kama wasindikaji katika kuyakusanya yale maziwa. Kwa hiyo tungeomba kama tungeweza kuwa na miundombinu ya barabara kwa kupitia TARURA, lakini pia kuweka vituo vya kukusanya yale maziwa kuweza kupunguza gharama za usindikaji.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekiona ni dosari ambacho inatakiwa tukichukue, na nimekuwa nikilalamika mara nyingi mara kwa mara kwamba kuna wafugaji wa ng'ombe wa asili ambao kwa takwimu zako Katibu Mkuu na wataja wanazalisha maziwa bilioni 2.3, lakini mwenyekiti msajili anasema wadau wake ni Tamploda, anashindwa kuwatambua hawa CWT ambao ni wafugaji wa ng'ombe wa asili ambao ni wazalishaji ndani ya nchi, wanazalisha asilimia bilioni 2.3, Tamploda anazalisha 1.1. Kwa hiyo ni muhimu sana kumtambua huyu mdau atupeleke tunakotaka kwenda. Wakati tunapanga mipango ya kwenda mbele, ni muhimu tukayafanya haya. Nikija
Haya, nimekupata Nyalandu.
kwa upande wa wasindikaji ambapo ni eneo langu, shida moja moja ambayo naiona, kuna ushindani usiokuwa wa haki ndani ya sekta. Sisi wazalishaji tunasimamiwa na vyombo zaidi ya 10 na kitu, lakini unakuta unashindana na mtu hachangii popote. Yeye kazi yake ni kununua maziwa, wala hachukui maziwa bora bora maziwa, bei anafanya anapotaka, wakati yeye pia anaenda kufanya biashara. Kwa hiyo tunafikiri kama tunataka tasnia iendelee vizuri na serikali ipate pato lake, ni vizuri wakasimamia sheria zisimamiwe ipasavyo. Kama tunafanya biashara za maziwa, wote tuwe pamoja, sio mwingine anafanya hamna anayemfuata na mwingine asiyomfuata.
Matatu mazito, naanza na bei elekezi.
Bei elekezi.
Tunaona kwamba ni wakati mwafaka sasa wazalishaji kuwa na bei ambayo yenye tija, maana gharama za uendeshaji kwa ujumla kila siku zinapanda. Sasa tusipoweka utaratibu mzuri wa kulinda wazalishaji, namna ya uhamasishaji wa rika la vijana kuingia katika hii sekta itakuwa changamoto kubwa.
Asante. La pili,
La pili ni juu ya swala la utengaji wa maeneo.
maeneo.
Tulidhani kwamba sasa tuondoke mahali tulipo tuingie katika utengaji wa maeneo kwa ajili ya wafugaji, halmashauri zetu au miji yetu na kadhalika. Ni rahisi sana, tumezoea kwenye nchi hii kukopi na kupesti, hata kwenye mazao. Ukienda pale kwa afisa yote mipango wilayani, hata kutajia ng'ombe kama ni sehemu ya kuongeza kipato cha mwananchi hata siku moja, atakutajia katani, mihogo na kadhalika. Lakini kumbe kuna njia inayoshirikisha jamii katika kufanya kazi hiyo moja. Ukiwa na ng'ombe zero grazing, mtoto ataijua, mama ataijua, baba ataiendeleza, kipato kitaingia nyumbani. Kwa hiyo tunadhani hii sekta swala la utengefu wa maeneo likitiliwa maanani linaweza likaleta mapinduzi makubwa nchini.
Asante baba. La tatu.
La tatu, mengine umesema tutayazungumza huko. Sasa la tatu hili bwana Shemdoe litamgusa sana, ndio naona nilipige huko kwanza na yeye mwenyewe alipata. La tatu linahusu na swala zima la mikopo. Hii mikopo ambayo umesema kuna ya vijana, ya akina mama. Mimi ni mwanaushirika wa chama cha msingi pale Muheza, tuko wanachama 258 na kati yao tuna vijana 58, tuna akina mama 180 na waliobaki ni akina baba. Sasa changamoto yetu ni kwamba kwenye hivi vyama vya ushirika inapokuja hii mikopo haitutizami kwamba na sisi kwenye vyama hivi vya ushirika kuna rika ambalo lingeweza likapata, kuna akina mama wangeweza wakapata, kuna vijana wangeweza wakapata na kadhalika. Lakini hata ushawishi, nitoe mfano mmoja tu. Juzi juzi, kama sio kwangu na kwingine, nimeona kumepita mwenge na watu vijana wamepewa mikopo ya pikipiki. Sasa kwa hesabu pikipiki hizi wanazopewa vijana ni shilingi 2,400,000, wakati kwenye shamba la serikali kumpata ng'ombe ni shilingi 1,500,000. Kuna baki 900,000 ambazo zingemsaidia yeye kujenga banda na akamtunza ng'ombe. Hawa vijana wetu wako katika maeneo ambayo wana mashamba ya kifamilia. Mimi kijana wangu hana sababu ya kutafuta eneo la shamba, lakini anayo sababu ya kupata huo mkopo wa pikipiki. Sasa kwa nini isiwe ng'ombe? Kwa nini iwe kwenye pikipiki ambao kila siku trafiki, mara wamegonga huku, mara sijui kule? Kwa hiyo tulidhani ili kuwapeleka vijana kwa kasi na waingie kwenye hii sekta, maana hivi sisi tunasogea sasa, vijana wanakuja kwa kiasi gani? Swala hili la mikopo, Bwana Shemdoe, yatoke maelekezo maalum katika halmashauri zetu za wilaya. Kama mmeelekeza bodaboda, sasa muelekeze ng'ombe.
Gharama za pembejeo kwenye mifugo, pembejeo nikimaanisha madawa, madini na chanjo, vimekuwa vikipanda mwaka hadi mwaka. Mimi mfugaji mwaka kama wa 9 huu, kwa miaka yote mfululizo gharama zimekuwa zikipanda, na wafanyabiashara wamekuwa wakituambia kwamba kodi zinakuwa zikiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwenye chanjo zimekuwa mtihani mkubwa sana. Chanjo zimekuwa hakuna ile consistency ya upatikanaji, kwamba ng'ombe wanazaliwa kila mwaka, unahitaji kuchanja kila mwaka. Mwaka huu chanjo zipo kwa wingi, mwakani chanjo hakuna. Kwa ng'ombe wanaugua, wanakufa. Kwa hiyo unakuta unafanya progress miaka mitatu, unapotea miaka miwili. Unafanya progress miaka mitatu, miaka miwili unapotea. Kwa hiyo tunaomba kuwe na consistency ya supply ya chanjo.
Sijajua kama wenye viwanda wana matatizo ya soko au wanaamua kutukomoa labda wasambazaji pamoja na wafugaji wetu.
Tunakusanya maziwa mengi kutoka kwa wafugaji wetu. Baadhi ya wafugaji ambao wao wanakuwa na mashamba yao kabisa, wanafuga ng'ombe wa kisasa, baadhi ya wafugaji wanafuga ng'ombe wa kienyeji. Lakini nafikia katika kipindi cha miezi 12 tunaweza kufanya biashara vizuri almost labda miezi 4. Miezi mingine yote unakutana na changamoto ya kuambiwa sasa hivi hatuzalishi kwa sababu mtambo wetu labda una matatizo. Muda mwingine unapeleka maziwa labda kiwandani, unakutana na changamoto ya kurudishiwa maziwa. Kikubwa wanakuambia maziwa labda hayana ubora, lakini maziwa hayo hayo ukiyatoa ukienda kiwanda kingine, anapima kwa vipimo vile vile ambavyo anapima kiwanda ulichokuwa umerudishiwa maziwa, anasema maziwa yako vizuri. Sasa sijajua tunaweza tukaboreshewa vipi hii changamoto ambayo tumekuwa tukikutana nayo siku hadi siku.
Kuweka tu cold room pale na kuanza biashara, kuna taasisi zaidi ya 15 wanakuja wanasema tunataka na certificate yetu ya OSHA ikae hapa, tunataka na sisi uweke certificate ya kitu fulani fulani fulani. Zile taasisi tukiziorodhesha unaweza kupata taasisi 15, 16 regulators. Sasa kupitia blueprint, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na TAMISEMI, mtakumbuka kwamba Rais alikwisha elekeza kwamba to harmonize baadhi ya regulations ambazo zinambana mfanyabiashara, lakini kwa wakati huo huo zikiwa harmonized, yule mtu anaweza aka excel akafanya biashara kubwa zaidi na serikali ikapata kodi. Hilo naomba tulifanyie kazi kwa uzuri sana.
Asante Nyari.
Lingine ni kueleze kwamba ulikuwa unataka kuondoka kuwahi. Sisi tuko kwenye sekta hii muda mrefu, kuna kitu kinakosekana. Kwa utaratibu ule wa zamani ungeweza kuondoka na hizi taarifa ukazipata vizuri sana. Kwa nini? Kwa wiki za maziwa zilizopita, jana ilikuwa ni jukwaa la wadau wa maziwa, alafu leo ni Baraza la Taifa la Maziwa, ambalo inabidi hivyo vyama vyote vimekaa ndani ya hii wiki ya maziwa, wanatakiwa wawasilishe kwenye Baraza la Taifa, ambaye mwenyekiti ni Catherine Dangati, Mama Catherine Dangati ambaye ameteuliwa na waziri, bado nadhani muda wake haujaisha. Lakini TAMISEMI sasa kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo, na bahati nzuri Mungu amewaleta leo wote wawili, tunaomba sana msiondoke madarakani bila kututeulia wajumbe wa baraza kutoka halmashauri zote ambazo kisheria zilikuwa zinawasilishwa kwenye annual council, ambao hata rais anatupia macho kidogo. Annual Dairy Council iko kisheria inasemaje? Kwa hiyo ungeletewa taarifa ya baraza la taifa la wadau wa maziwa, nadhani lingekuwa ni la 15, kwa sababu tulikaa Dodoma la 14 ambalo ndilo lilipitisha usajili wa Dairy Development Forum. Hilo naomba ulichukue. Lingine la tatu muhimu sana, kiranja mkubwa wa kusimamia sekta ya maziwa ni bodi ya maziwa. Nikizungumza kwamba hakuna bodi ya maziwa, wengi hamtanielewa kwa sababu tumezoea kuona mabango haya bodi ya maziwa. Sheria ya maziwa inataka kabla mambo hayajaharibika huko kwa wanaouza maziwa Ubungo, wanaosindika maziwa Sastaka Fresh na wengine na wengine, wafugaji, wasambazaji, wawakilishi wao wapeleke hayo matatizo katika vikao vitatu vya kisheria vya bodi ya maziwa. Vile vikao vitatu vikikaa, vinatakiwa navyo viandae taarifa ya mwaka vipeleke annual council. Annual council ikuletee katibu mkuu na naibu waziri na waziri muweze kuamua. Hivyo vitu vimewekwa kisheria ili hata akija kiongozi mbovu kiasi gani atavutwa shati kidogo kama bwana umetoka nje ya reli.
Mifugo yote iliyoko humu nchini ni lazima iwepo kwenye ardhi, lakini ardhi yote iliyoko humu nchini imegawanywa kwenye maeneo ya kiutawala, na maeneo ya kiutawala yote yako ndani ya TAMISEMI. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hatuwezi kukimbia. Namna ya pili ni kwamba sisi kama TAMISEMI, moja ya kazi zetu ni kukusanya mapato. Mapato tunayoyakusanya yanatoka kwenye tax bases tofauti tofauti, mojawapo ni sekta ya maziwa. Kwa hiyo hatuwezi Tenga na sekta ya maziwa kwa sababu sisi ni ninyi na ninyi ni sisi. Bila ninyi hatuwezi kupata fedha. Kwa hiyo ninafurahi sana kuwepo pamoja nanyi hapa. Nilipata taarifa kabla sijafika hapa, idadi ya maziwa ambayo yanapatikana kwa mfano kutoka kwenye mifugo, kutoka kwenye ng'ombe ambao ni ng'ombe wa asili, kwa mwaka tunakusanya takriban lita bilioni 2.3 kama sijakosea. Kwenye ng'ombe wale ambao tunawaita ni ng'ombe wa kisasa, tunakusanya maziwa takriban 1 billion liters kwa mwaka. Ninajaribu kuimagine ni kiasi gani mule ambapo na sisi tunapata hapo hela ambayo inachangia kwenye own source za halmashauri ni kiasi kikubwa sana ukiangalia hizi lita. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ni vyema sisi kama TAMISEMI tukafanya kazi kwa ukaribu sana na wenzetu wa Wizara ya Mifugo, lakini the same tukafanya kazi kwa karibu sana na wenzetu wa Wizara ya Viwanda. Mnavyoona hapa ni vitu ambavyo vimekuwa processed. Bila ninyi, bila mfugaji hatuwezi kupata maziwa. Bila mkusanyaji yale maziwa hayawezi kufika kwa msindikaji. Bila msindikaji hatuwezi kupata products hizi. Wote wenye viwanda hapa mnafahamu, mara zote tunapiga hodi kudai service levy. Service levy ukiacha kodi ya serikali, lakini service levy 0.0 up to 0.3 ya turnover ya mwenye kiwanda tunaichukua sisi kama TAMISEMI. Kwa hivyo wanavyoongezeka wenye viwanda, Malosha, vikiwa vingi, maana yake na mimi kule mnaniongezea tax base na mamlaka za serikali za mitaa zinaendelea kuimarika. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile sisi ni na ninyi ni watu wa karibu sana. Nizungumze tena watumishi wa mifugo, extension officers, wote wako ndani ya TAMISEMI. Matatizo, changamoto ambazo mnazipata ni vyema sisi kama TAMISEMI, mimi kama katibu mkuu nizisikie, ili hata ninapoenda kutoa maelekezo ya kisera tuweze kuona ni namna gani tuna integrate changamoto ambazo ninyi wenyewe ambao mko kwenye sekta mmezisema. Niseme tena, wanywaji wa maziwa haya ni Watanzania, ni wananchi, wako kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Hatuna namna tunaweza kutofautiana, kutengana, na ndio maana mmeona nimeamua kuipa heshima kubwa mwaliko huu niliyopata. Honestly, jana niliondoka Dodoma saa 12 jioni ili angalau nihakikishe kwamba ninakuwa nanyi hapa. Kwa hiyo hili naomba mlitambue tu kwamba nimelipa uzito mkubwa. Nimeingia hapa nikisikia kutoka kwa mzee wangu, mzee Hassan Hamisi Mzee, yani mzee Hamisi Mzee, what a name. Mzee Hamisi Mzee amezungumza sana kitu kinachonigusa mimi, 10%, 4 4 2 ya ile 10 inavyogawanywa, wakina mama 4%, vijana 4%, wenye ulemavu 2%. Amezungumza, hajawasikia wazee. Ni kweli sheria iliyokwisha kupitishwa na kanuni zake zinawazungumzia hao watatu, lakini nadhani ni wakati mwafaka pia wa kwenda kuangalia hata tunavyoenda kutoa mahali, tunatakiwa ng'ombe, si ndivyo? Kwa hiyo vijana wakishaanza kufuga ng'ombe, maana yake hata tutakapoenda kutoa mahali kule bado tayari ng'ombe wa kutoa kule wapo. Kwa hiyo mimi niwaelekeze hili, ninalitoa kama maelekezo kwa wakurugenzi wote wa halmashauri kuhakikisha kwamba wanawasimamia maafisa mifugo wawasaidie vijana kuandika maandiko yale ambayo yatapata fedha hizi.